Wabunge wa majimbo mawili yanayounda wilaya ya Kondoa wakizungumza wakati wa ziara ya mlezi wa CCM mkoa wa Dodoma ambaye ni mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya chama Leila Ngozi, wamesema changamoto inayowatatiza ni kuchelewa kukamilika kwa miradi ya maji licha ya serikali kutoa fedha.
Tunaomba sana mtuwezeshe. Alipita Comrade Chongolo, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, akayasema michache imefunguka, lakini bado mwendo sio mzuri. Tunaomba sana. Na maji ndiko kura za Chama cha Mapinduzi zilipo. Tusipoweza kugusa sekta hii ya maji, wananchi wakaona athari yake, kiongozi wetu, tutaongea maneno mazuri, tutapambana hapa, lakini tukienda kwa akina mama hali ni mbaya kule vijijini.
Wasitufanyie kazi za kupaka rangi ofisi yao kwa sababu haina effect kwa wananchi. Tunataka, nimemwelekeza na meneja pia wa wilaya kwamba sasa mkandarasi aanze kutesti mitambo, yaani tuone maji yanatoka kisimani yanapanda kwenye tenki alafu yanashuka kwa wananchi kwa fedha hiyo ambayo ilikuja.
Lengo la ziara ya mlezi wa CCM mkoa wa Dodoma ni kukagua utekelezaji wa ilani ya uchaguzi kupitia miradi mbalimbali sambamba na kukiimarisha chama kuelekea katika chaguzi zijazo, ikiwamo wa serikali za mitaa wa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Niwaombe sana viongozi, uchaguzi umekwisha. Kama sisi tunataka kuendelea kujivunia mafanikio hayo na maendeleo ambayo tumepatiwa na kiongozi wetu, ni lazima tuwe wamoja na tuendelee kushikamana katika kukidumisha chama chetu. Mheshimiwa Rais wetu ambaye ni mwenyekiti wetu alisisitiza sana sana uimarishaji wa chama chetu, na amesema anataka kuona chama kinaendelea kushika hatamu, chama kuendelea kusimamia serikali ili kuweza kutimiza ilani yetu na ahadi zote tulizoahidi wakati wa uchaguzi. Na ndio maana alitaka muda wote viongozi wa chama washuke ili waweze kusikiliza changamoto za wananchi na waweze kuzifanyia kazi.
Baadhi ya wanachama wa CCM wamesema ziara ya kiongozi huyo itakiimarisha chama ikiwemo kuvunja makundi yaliyotokana na uchaguzi wa ndani uliomalizika mwaka 2022.
Leo kwa ujio wa Mheshimiwa Leila Ngozi amezungumza kwa upana na amekemea vikali, na mimi kama kiongozi kutoka ngazi ya shina mpaka kata nitaenda kuwa mfano wa kuigwa kusawazisha yale makundi